Bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu hii atuambia la uchawi wa atakayefanya huwa hauna njia ya kuweza kufaulu ila kwa mtu ambaye hayuko katika taa. Mtu ambaye hayuko katika taa ndiye ambaye uchawi waweza ukafanyaje ukampata. Mtu ambaye hayuko katika usafi, ambaye atakwenda atakesha katika uchafu, atakwenda atatumia visizofaa kutumiwa za ulevi, atakwenda atatembea, ataenda na hana tahara, hana udhu, atakwenda hana ibada, tariku sala, huswali atakapo yeye, yule ndiye akifanyiwa uchawi haraka upesi kufanyaje kumshika. Ama ambaye yuko katika taa, hata ukamshika hauwezi kumdhuru. Wazi? Mosi, shika hapo. Pili ni kwamba hata huno uchawi wenyewe ukifanywa hauna uhakika wa kumdhuru mtu, ila Mwenyezi Mungu apitishe idhni yake iwe ni mtihani kwa aliyefanya na aliyefanyiwa. Sio kama tuelewana? Yani iwe ni mtihani kwa aliyefanya, afike katika mawazo ya kwamba mimi uchawi wangu nikifanya sibahatishi, nikimfanya kumfunga mtu mkojo, nikimfanya mtu avundikiwe na nyumba yake, nikifanya mtu avundikiwe na biashara zake, nikitaka mtu aondokele mbali katika dunia hii, mimi nikifanya sifanyaje? Sibahatishi. Ile ni idhni ya Mungu imepita, ili iwe ni mtihani kwa huyu aingiwe na mawazo kama hayo, na idhni ya Mungu ipite kwa yule aliyefanyiwa, iende ikampate, ili na yeye pia iwe ni mtihani kwake yeye. Atakuwa na kujitatua kwa mchawi, kwa mganga, aende akawe kafiri kama alivyokuwa kafiri yule aliyefanya na aliyefanyiwa, ama atakuwa na kujitatua kwa mafundisho ya sharia ya Kiislamu aloleta Bwana Mtume Muhammad na iliyozungumzwa katika Qur'ani.